Moja tumekuja kukagua miradi, kwa hiyo tumekuja kukaguliwa serikali. Kwa hiyo na sisi tunampigia simu tuliyempa kazi, kwa maana mkandarasi atuambie amefikia wapi.
Ndio. Yes. Yaani kilichopo ni hivi mkuu. Yaani mimi kwa upande wangu kama mtendaji site ni kwamba yani kama kila kitu changu nitafanyiwa na ofisi kama kwamba naweza kikazi kwa hivi sasa yani nikipata tuseme 10 days, not more than 10 days, kwa sababu vitu vingi ni vitu vya kuvi fixing, yani vitu vingine unaviweka, inaweza hata 7 days nikafanya kila kitu nikamaliza.
Ehe, ndiyo. Eh. Fedha ambayo inahitajika kumalizia shilingi ngapi kwa makisio?
Yes, sasa hapa vile labda nifanye mwenyewe, kwa sababu kama kuna masuala ya umeme ilikuwa kama maana masuala ya umeme hapo ni kama milioni kama 12.
Aha.
Kuna masuala ya pampu ilitokea kama milioni 3 hivi, kwa 12 na 3 15.
Ndiyo,
Alafu kuna masuala haya, kuna hizi hayo masinki ambayo inatakiwa tuyaweke masinki, mtumishi wanaita.
ndiyo.
Yani vile nadhani kama milioni 7 ikipatikana 7
Kwa hizo ni milioni 22 kwa hesabu yote, 12, 3 na 7.
ya 22. Kwa hiyo nadhani na hivi vingine vitu vidogo vidogo, pale kuna masuala hapo kurekebisha chumba cha x-ray, kuna vitu vidogo vya kuweka, yani kama kuna cable fulani ya kuweka, kuna wanasema trunk, yani chini kwenye chumba tunaweka trunk.
Kwa hiyo tuseme kama milioni 25 hivi utakuwa umeweza kukamilisha kazi yako yote,
Kama yes, tufanye kama 30 hivi.
kama milioni 30.
Yes, naamini kabisa ndio mambo yote yatakuwa yako vizuri, maana ndio kazi zilizopo hazina issue yote ya ajabu ya kufanya.
Sawa, na utahitaji na siku 10,
Yani hardly 10 days, yani naweza tena nikafanya chini ya hapo, kwa sababu mtu kama umeme ni kwamba mimi hata sifanye, kwamba ananiletea tu nani zeko.
hardly siku 10. Okay, sawa
Marekebisho ya pampu ni kwamba anafanya tu mtu wa pampu.
sawa.
Yes, hapo nimesahau kitu kimoja kidogo mkuu, kuna pampu moja tujainunua inaweza ikagharimu kama milioni 10, tufanye kama milioni 40. Kuna pampu moja nani fire.
Ndio. Baada ya
Pampu ya fire.
Hatujaiweka bado ya.
Basi sisi tutamwambia client,
Pampu ya injinia.
kama itakuwa huyo nani bosi wako hana hiyo hela, Wizara ya Afya wapatie hiyo milioni 50 mtumalizie kazi yetu, kwa sababu tumeambiwa kuwa iko hela yenu imezuiliwa kwa sababu ya kuchelewa.
Yes, yani mkuu
Kwa hiyo mupewe hiyo milioni 50 mtumalizie kazi yetu ndani ya siku 10 ili hawa wanaofunga vifaa wakimaliza hii hospitali nayo iweze kurun.
yes. Yaani mkuu hapo utakuwa umetusaidia kwa kiwango cha juu mno mkuu. Kwa sababu hata hiyo issue ya umeme nadhani mkuu wangu, mkurugenzi wangu aliandikia wizara ifanye.
Sawa.
Aliomba kwamba bwana, naona naomba mnisaidie tufanye ili mnikate kwenye mapayment yangu. Sasa ukatuongezea na hivyo vingine utakuwa umetusaidia sana mkuu.
Haiwezekani mtu kapewa kazi alafu aseme fanyeni wizara.
Basi mimi nadhani mkurugenzi wako nimempigia nimemkosa kwa simu, ndio maana nimekuja kwako engineer. Yeye nitamtafuta, nikimpata nitampa hayo maelekezo, lakini bahati pia tunaye na mkurugenzi hapa leo, mwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Afya, naye tutampa hayo maelekezo ya kuwa mpatiwe hiyo milioni 40 hadi 50 ili muweze kumaliza hizi kazi ndani ya siku 10 zijazo.
Basi mkuu, mimi nashukuru sana mkuu, pia namtafuta sasa hivi mkurugenzi wangu, nimwambie akupigie ikiwezekanika.
Mwambie namtafuta kwa sababu nipo site hapa na kamati.
Yes, nitamwambia akutafute mkuu.
Nakushukuru sana, asante.
Na mimi nashukuru sana mkuu, nilipata emergency, nimeondoka, nilikuwa huko Zanzibar huko, nimeondoka muda sio mrefu sana, kama siku 3 zilizopita.
Asante sana,
Lakini nategemea nitakuwepo Jumatatu, Mungu akijalia nitakuwepo tena kidogo.
tunakushukuru, asante.